Mtazamaji wa Umoja TV, tumefika hapa kwenye mtaa wa Kilimahewa, kata ya Nzovwe katika halmashauri ya jiji la Mbeya kwa ajili ya kujionea uharibifu ambao umefanywa na hizi mvua za awali ambazo zimeanza kunyesha hapa kwenye jiji la Mbeya, na kama ambavyo unaendelea kutizama maeneo mbalimbali yameathiriwa kutokana na hizi mvua ambazo tayari zimekwisha anza kunyesha na madhara yake najua umeshawahi kuyasikia. Tumeendelea kukuletea taarifa mbalimbali kupitia Umoja TV, lakini katika mtaa huu wa Kilimahewa nimekutana na wananchi wa mtaa huu, wanayo mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na mambo haya. Mzee wangu, heshima yako, nianze kukufahamu kwanza.
Mimi naitwa Jafari Hakimu Mweswero, mwasisi wa mtaa huu.
Okay. Muasisi wa mtaa huu, toka kuasisiwa kwa mtaa huu hali ikoje hasa inapofika kipindi hichi cha mvua?
Tabu sana, tabu sana, tabu sana. Nyumba zinabomoka, watu wanakwenda na maji, lakini pamoja na kwamba mtaa haujatoa maafa, haujawahi kutoa maafa, lakini shida zimepatikana nyingi sana, kubeba mali zinakwenda na maji, mali ehe, na vyombo, yani mali, vyombo na nyumba zinabomoka. Mpaka sasa hivi nyumba zipo zilizobomoka. Sasa angalia mvua ya jana imeleta maafa huko Nzovwe, lakini maji ya nguvu yanatoka huku, maji yanatoka huku mlimani kwetu huku, na ndio maana mtaa ukaitwa mtaa wa Kilima Hewa, maana ni mlima unakusanya maji kwenye mfereji huu. Mtu apiti hapa ikinyesha mvua, hapa tuliposimama hapa mtu apiti, wala gari haipiti hapa, maji yanajaa hapa. Hii barabara unakuwa ni mto, hii barabara unakuwa ni mto kutoka huku hivi, mto mzima hapo unakuwa mto mzima. Kwa hiyo kwa kweli ni shida kubwa sana, hata maafa ya jana haya, shida zinatokea huku kwetu.
Okay.
Ehe.
Okay.
Eh.
Pengine ni zipi jitihada ambazo ninyi wakazi wa mtaa huu mmeanza kuzifanya ili kuhakikisha kabisa haya maji hayapati nguvu ile yanayopita hapa na kwenda kuleta maafa sehemu nyingine?
Ukweli tumeshaongea sana na viongozi, tumeongea mara nyingi na viongozi watuletee msaada wa kututengenezea mfereji huu ili tupunguze maafa. Mfereji huu unaleta maafa sana, mfereji huu na ni mkubwa sana. Kuna mifereji miwili hapa, huu ndio mkubwa, alafu mdogo mwingine uko pale. Wote unaleta maji huku, unapeleka maafa huku bondeni huku ambako ndio Nzovwe yenyewe hii huku chini. Kwa hiyo hapa ni shida, kwa kifupi tu ni shida kubwa. Tukipata msaada wa kutengeneza mfereji huu na madaraja haya kuyaweka sawa sawa na kujenga sawa sawa mifereji hii, hizi shida zitapungua. Maafa yatapungua.
Okay.
Tuna imani hiyo. Na sisi tunawashukuru sana nyinyi kutuletea mawe haya, lakini hapa panahitaji daraja, hapahitaji makaravasi. Kwenye daraja hili hapahitaji makarabati haya, sijui makaravasi, sijui makarabati haya haitakiwi hapa, yanatakiwa daraja la kujengwa.
Okay.
Maana maji ni mengi mno, makaravasi maji yanazibwa, maji yanapanda juu. Kwa hiyo hatuna raha kabisa hapa kwenye daraja hili.
Kwa wadau mbalimbali, viongozi ambao wanakutizama hivi sasa kupitia Umoja TV, una neno gani la kuambia?
Zaidi kubwa kabisa tunaomba msaada huu tena, tuipenda sana msaada tuupate hapa kabla ya mvua ikunyesha inaikuja mwaka huu. Tuipenda sana utengenezwe mfereji huu kupunguza maafa, maji yaende mstari mmoja, yasiyo yanasambaa. Yanaposambaa ndio yanaleta maafa. Lakini tungependa sana watujengee haraka hii daraja hili, watujengee haraka mfereji huu, tutapunguza maafa, tutapunguza shida na kusomba mali, kusomba vinasomba kila kitu hapa, vinasombwa vitu. Mwaka jana zimesombwa hata hizi bajaji hizi zimesombwa, zimepelekwa huko mpaka Mbalizi. Bajaji zimepelekwa mpaka Mbalizi toka hapa. Kwa hiyo shida tunayo kubwa sana. Tukitengenezewa mifereji hii shida zitapungua.
Okay.
Ehe.
Shukrani sana.
Asante sana. Tunaomba sana sana daraja, sio makarabati, tunaomba daraja la kujengwa. Ehe, litoe nafasi kubwa ya maji. Ehe. Asante sana. Nafasi hiyo. Hizi daraja mimi wakati mara kwanza nilikuwa mwenyekiti wa mtaa hapa, ndio mimi ndio mwanzilishi mtaa huu. Hiyo mwaka 92 nimeanzisha mimi mtaa hapa. Hizi daraja nimejenga mimi, hili lile pale juu, hilo hapo linaloingia kwenye barabara kuu. Nimesimamia mimi kuzijenga hizi daraja hizi. Na niliomba tokea mapema kwamba hili daraja hasa hili lisiwe daraja la makarabati haya, ndio daraja la kujenga. Wakasema hapana. Nikasema basi tuweke makarabati mawili yachukue nafasi kubwa. Wakasema hapana, maji ni madogo.
Na kweli wakati ule maji yalikuwa madogo kabla forest haijajengwa vizuri.
Kwa jina naitwa Robert Msika Mwamasenjere, mjumbe wa serikali ya mtaa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Mjumbe, wananchi wamelalamika kuhusiana na adha, na sisi kama Umoja TV tumepita maeneo mbalimbali na tumeona namna ambavyo mvua za awali zimeanza kunyesha zimeleta madhara. Wewe ni mjumbe, lakini pia si msimu wa kwanza wa mvua kunyesha eneo hili, kumekuwa na misimu iliyotangulia. Hali huwa inakuwa vipi mara baada ya mvua kunyesha?
Kwa kweli hali inakuwa hali mbaya sana. Pindi tu mvua inapoanza kunyesha, maafa yanatokea sana, ingawaje maafa tuyapata, lakini wananchi wanaathirika sana, kwa hasa nyumba ambazo ziko karibu na mfereji na kwenda na maji na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli adha inakuwa kubwa sana.
Wewe ni kiongozi, ni hatua gani ambazo mpaka hivi sasa ninyi viongozi mmeanza kuzichukua ili kuhakikisha mnatatua changamoto hii ambayo?
Sisi kama viongozi wa serikali za mtaa, hatua ambayo tunachukua, tunaomba wadau mbalimbali ili waje tusaidie, baada ya kuona halmashauri yetu ya jiji imeshindwa kutusaidia. Sasa tumekimbilia kwenye wadau mbalimbali ili watusaidie kuhusu mfereji. Tunashukuru sana Umoja TV kwa kuibua changamoto hii ya mfereji. Tunawashukuru sana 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 na Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Roti Mgogo Mwandengati, mkazi wa tawi la Kilimahewa, pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndani ya tawi la Kilimahewa.
Ninyi kama chama kwa level ya tawi ni hatua gani ambazo au jitihada gani ambazo mpaka hivi sasa mnazifanya ili kuhakikisha hizi adha ambazo zinawakabili wananchi zinamalizika?
Ndio. Tumejitahidi sana kutoa taarifa kwa mheshimiwa wetu diwani, kumtolea taarifa juu ya maji haya yanayotusumbua katika tawi la Kilimahewa, lakini kwa bahati mbaya hatujawahi kutekelezewa na hili tatizo, kwa sababu siwezi kujua sasa kwa nini, sijui, lakini taarifa hizi tumezipeleka mara nyingi kwamba tunaomba msaada wako. Kibarabara hiki ni kidogo sana kiasi kwamba hata kama angesema anakuja kufanya angefanya kwa muda mfupi tu, kwa sababu hakina kilomita, ni padogo sana. Lakini taarifa zetu tumezipeleka mara kwa mara kwa mheshimiwa diwani ambaye ni meya wa mji sasa, lakini hatujapata kufanikiwa.
Ninyi mnadhani ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika maeneo haya ili kutibu tatizo hili?
Naam. Tunachoomba sisi hapa kwamba kama ingeliwezekana hapa haya maji yanayotoka kwenye korongo hili, hili sasa ni korongo, sio mfereji wala nini, ni korongo kubwa ambalo linabeba maji mengi sana, ambayo haya maji ndio yanayoathiri hata mtaa wa Nzovwe kule chini, kwamba mashahidi ninyi wote kwamba maji yakitapika hapa hata barabarani pale gari hazipiti. Kwa tunachoomba sisi hapa kwamba namba moja, kama ingeliwezekana hapa pasiwe karavati, ila pawe na daraja, daraja kubwa, ili korongo hilo likibeba takataka nyingi na miti na nini, ile miti ipate kupita. Lakini karavati tunaomba msaada wenu kwamba serikali tusaidie kujenga daraja, sio karavati tena, ili tuepukane na adha hii inayotutesa kila wakati, sababu mvua zikinyesha kwa kweli tunakosa amani. Ikinyesha mvua haupo, basi ujue nyumbani kumeharibika. Hizi nyumba hizi zimebomoka kama mara tano hivi, zinabomoka wanajenga, zinabomoka wanajenga kama mara tano. Kwa hiyo adha ni kubwa sana kwetu sisi. Kwa tunaomba msaada kwamba hapa pajengwe daraja, lakini sio karabati, ili tupate pengine kupata nafuu, na mfereji huu ushuke chini kwa kina kikubwa, ili haya maji yasitapike, yapite kwenye mfereji kama inavyotakiwa. Haka kama mfereji ni kadogo, kwa hiyo kadogo akastahili kubeba maji. Kumbe mfereji unatakiwa uwe mkubwa, kwanza daraja, lakini pia mfereji uwe mpana na ushuke chini kwa kina, ili maji yapite kwa salama, yasiwe yanatapika. Ndio ombi letu sisi kwenu.
Sawa sawa.
Ndio.
Jina naitwa Magdalena Internews, ni mkazi wa mtaa wa Kilimahewa. Kero yangu ni ili eneo naloliona mbele yangu hili. Hili eneo linafanya kwamba hata wananchi tunashindwa sehemu ya kupita. Kwanza hatuna kivuko cha kuvukia kwamba kutoka ngambo hii huku ya barabara mpaka ngambo hii huku. Alafu pili, huu mtaro tangu umeharibika, mvua ilionyesha mwaka jana tulisikia tu kuna hela zimetolewa kwamba zitakuwa zitengeneze mitaro, lakini huu mtaro hatujajaliwa wala nini. Mvua imenyesha juzi, kuna kaka mmoja akajitolea vifusi vitatu kaweta hapa kwa gari yake, kaziba hii barabara, lakini mvua ilionyesha juzi imeharibu barabara hii hapa, imeharibu mtaro huu hapa. Pili, Kero yangu mimi ni pale kuna watoto ambao wanasoma ng'ambo huku wanatakiwa wavuke hapa mvua ikiwa inanyesha. Tukiwa na mtaro au karavati ikitengenezwa pale kama palivyotengenezwa ng'ambo pale, watoto wana uwezo wa kuvuka angalau hata kukawa na nini na usalama. Mvua yenyewe ikinyesha ikileta mchanga pale, pana karavati na penyewe huwa linazibika. Na viongozi tangu tuliwachagua, yani hatuoni kazi yao ni kazi gani kwa kweli.
Unazungumzia viongozi, unazungumzia viongozi gani?
Yani kwa mfano kama kero hii hapa, mwenyekiti wa mtaa alitakiwa aone hili swala. Ehe, na hata hii ukizingatia hii ni barabara kubwa ambayo kwamba viongozi wanapita hapa mara nyingi tu. Kwa mfano kama juzi Mheshimiwa Rais kapita hapa, akiona vitu kama hivi, au labda kwa mfano kama uchafu huu ni uchafu unamaanisha ambao umeletwa na mvua kutoka kule, kungekuwa na barabara au na mtaro unaoeleweka, sidhani kama huu uchafu ungekuwepo. Ehe, kwa maji yanayoletwa na vikituama hivi, kwa mfano kama mvua nyingi imenyesha, takataka zote zitatuama hapa, watoto wanachezea. Kuna baadhi ya watoto huwa wanacheza hapa, sio rahisi, yani ni rahisi sana watoto kupata magonjwa kwa sababu hatuna miundombinu inayoeleweka kutoka barabara hii hapa kuelekea forest mpya.
Na umezungumzia hapo viongozi, mkiwafuata viongozi hao ambao umewataja mkawaambia kuna kero moja mbili tatu, ni majibu gani ambayo huwa wanawapatia?
Ehe. Yaani kwa kweli mimi viongozi tangu tumewachagua sijawahi kuwaona. Yaani kwa mfano kama meya wa jiji ni wa kata hii ya Nzovwe. Ila mimi sijawahi kumuona isee. Huku kuna watu walipata mafuriko huku juu huku mwaka jana, lakini sijaona walichosaidiwa wala kutengeneza. Baba angetengeneza huu mtaro, yale mafuriko yaliyotokea kule juu yasingerudi tena. Kwa mfano kama juzi, yani juzi nazungumzia mvua ilionyesha juzi. Juzi imeharibu hapa kifusi hichi hapa. Palikuwa pameharibika, kifusi kimejazwa hapa, tipa tatu zimejazwa. Lakini leo hii hazipo.
Okay, sawa.
Ehe.
Wadau mbalimbali, serikali pamoja na watu wengine, mashirika wanakutizama hivi sasa kupitia Umoja TV, una neno gani la kuambia?
Yaani mimi naomba mtusaidie kama serikali, yani serikali tunaomba itusaidie kutengeneza huu mtaro, kutuwekea hata karavati pale angalau litengeneze kwamba hata watu wanaovuka. Kwa mfano kama hapa tukiangalia nyumba tunayoitazama ile pale ni ya kiongozi, ni mkuu wa wilaya. Umesikia, tuna mkuu wa wilaya mtaani kwetu. Ila mkuu wa wilaya anapokuja kwao anavukia wapi mvua ikinyesha na gari zake? Eh? Tunaomba naye huko aliko kaka Frank, tunaomba huko uliko kama tusikiliza sisi wadogo zako mtaani kwako, tunaomba utusaidie. Ehe, tunaomba utusaidie kama kuna uwezekano kutuwekea karavati pale, maji yakawa yanapita, huu mtaro ukajengwa na viongozi walioko huko juu wengine wa jiji hili, mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaomba tuangalizie yani hili eneo, watutengenezee angalau miundombinu ieleweke. Miundombinu haieleweki kabisa katika mtaa huu. Ehe.
Sawa. Na mtazamaji wa Umoja TV, hii ndiyo hali halisi iliyopo katika mtaa huu wa Kilimahewa hapa kata ya Nzovwe.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.